Naam, hii ni Pazia TV. Habari zilizotufikia hivi punde, watu wanne wamefariki dunia na wengine 132 kujeruhiwa baada ya ajali ya treni ya abiria iliyokuwa ikitoka mkoa wa Kigoma kuelekea mkoa wa Tabora mpaka Dar es Salaam kuanguka katika eneo la kata ya Malolo iliyopo katika manispaa ya Tabora. Kupitia taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano wa shirika la reli Tanzania, Jamila Baruk, amesema kuwa ajali hiyo imetokea leo Jumatano Juni 22, 2022 majira ya saa 5 asubuhi ambapo treni hiyo namba Y14 yenye injini namba 919 ikiwa na behewa nane zilizobeba abiria 930 ambapo ilipofika eneo la Malolo kilomita 10 kutoka stesheni ya Tabora, behewa tano za abiria daraja la tatu, behewa moja la vifurushi, behewa moja la kuhudumia chakula na vinywaji na behewa la breki zilianguka na kusababisha ajali. Bi Jamila amesema ajali hiyo imesababisha vifo vinne wakiwemo watoto wawili wa kike wenye umri wa miaka 5 na wa kiume wa miezi 4 na watatu wazima wawili wanaume na wanawake na majeruhi 132 ambapo tayari wamepelekwa katika hospitali ya mkoa Kitete Tabora kwa ajili ya matibabu na wanaendelea vizuri. Amesema shirika la reli linaendelea na zoezi kuwasafirisha manusura wa ajali kutoka Tabora ili kuendelea na safari ya kuelekea Dar es Salaam, huku ikiendelea kufuatilia kwa utaratibu kufahamu chanzo cha ajali iliyotokea. TCRA inatoa pole kwa familia za marehemu na walioombewa majeruhi na ajali wapone haraka ili waweze kuendelea na majukumu yao ya ujenzi wa taifa. Usisahau kupitia peji zetu za kijamii ili kusubscribe na kulike na kushare na kupata habari zinazotufikia kila wakati. Hii ni Pazia Online TV.